Yes, bana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam mara baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Coastal Union wagosi wa Ndima, hatimaye wakaweza kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya ushindi huo na kujihakikishia kwamba hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikia alama ambazo klabu ya soka ya Simba imezipata mpaka hivi sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika. Baada ya mchezo kumalizika, shabiki wa Yanga Jimmy Kindoki alizungumza haya.
Simba sisi tunawaambia kama wao kweli wanajiona wako vizuri, huo ubingwa wanaoshangilia, kama wanaweza waweke hilo kombe mezani tugombee tena, kama wao wanaweza.
Yaani waweke kombe hilo.
Yani hili si wamechukua wao, wahesabike kama mabingwa. Sasa kile kikombe kile wakiweke hapa, afu waone tuwapige hicho, tuwapige kwenye hicho kikombe chao, tuwapige na tarehe 25, tuwapige na kwenye ngao ya jamii, ili sasa tutengeneze ile heshima, kwa sababu tunaweza kufanya hivyo back to back. Sisi tumemwambia mzee Mpili, mzee sikiliza, usijisogeze sogeze sana kwa hawa watu, wataanza kukurubuni. Kama unaona mambo yanakuzidi, tuletee sisi vijana, kwa sababu mzee yule kidogo ana huruma, anawapiga goli moja wanatulia, sisi tupige nyingi.
Maneno hayo ya Jimmy Kindoki, shabiki huyu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, akijigamba kwamba ubingwa ambao Simba ameweza kuupata wanaweza wakachukua hilo taji wakaliweka mezani, alafu baada ya hapo Simba na Yanga wakaligombania tena, na hatimaye anaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakaibuka na ushindi. Lakini ligi ni marathon kama jinsi ambavyo inafahamika, ligi ni marathon, na kushinda mchezo mmoja au kuionea timu fulani hakumaanishi kwamba utaweza kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu, hata kama una tendency ya kumfunga bingwa mara kwa mara. Ni msimu wa pili sasa mfululizo Simba haijapata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia sambamba na Yanga, hata Tanzania Prisons pia ni msimu wa pili mfululizo kama sio watatu, Simba haijapata matokeo ya ushindi mbele ya Tanzania Prisons. Imekuwa ikipokea kipigo na kuweza kutoka sare tu mbele ya Tanzania Prisons, lakini angalia msimamo katika ligi kuu, Tanzania Prisons yuko wangapi? Kwa hiyo kumfunga bingwa haimaanishi wala haitoi taswira yoyote kwamba kuna uwezekano wa hiyo timu kuwa bora sana na kuweza kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, endapo taji lingewekwa mezani msimu huu kutokana na mechi ambazo wamecheza Simba na Tanzania Prisons, basi Prisons angeweza akaibuka na ushindi kama jinsi ambavyo anadai Jimmy Kindoki. Lakini mwisho wa siku mpira hauko judged, yani ligi haiko judged kwa kuangalia ile head to head michezo ile miwili ambayo umekutana na bingwa na kuweza kumfunga. Otherwise ni maneno ya utani wa jadi na vitu ambavyo akivizungumza vina encourage watu kuona jinsi gani ambavyo kuelekea katika mchezo wa Julai 25 kule mkoani Kigoma katika fainali ya kombe la Azarsports Federation Cup, Yanga wanajiamini, Yanga wanaenda kifua mbele wakiamini kwamba katika michezo ya ligi kuu Simba haijaweza kupata matokeo mbele yao, lakini pia wanayo confidence ya kutosha, na yeye amesema mzee Mpili yuko tayari, yuko sawa sawa, na wamemuomba zile silaha zake aweze kuwapa vijana. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje Simba kumaliza msimu huu bila kuwafunga Yanga kwenye ligi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.